Ikiwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaelekea mwishoni na klabu mbalimbali zimeanza kufanya maandalizi ya usajili, klabu ya Yanga ipo kwenye mazungumzo na mlinda mlango wake Metacha Mnata kwa ajili ya kumpa mkataba mpya. Mnata alisaini Yanga mkataba wa miaka miwili ambao utakaofikia kikomo hivi karibuni. Mara baada ya taarifa za kuwa mchezaji huyo alishasaini mkataba mwingine na klabu ya Yanga, meneja wake ambaye ni Jemedari Saidi alisema kuwa Metacha bado hajasaini mkataba, ila wapo kwenye mazungumzo na Yanga kuhusu mkataba mpya na mazungumzo yao yanaendelea vizuri. Metacha ambaye amekuwa na msimu mzuri toka jiunge na Yanga kwa kuwa kipa namba 1 na kucheza michezo mingi kuliko mlinda mlango mwenzie kutoka nchini Kenya, Farouk Shikalo. Mlinda mlango huyo alijiunga na Yanga kwenye msimu wa mwaka 2019-2020 akitokea klabu ya Mbao FC iliyokuwa inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kwa sasa ipo ligi daraja la kwanza. Kwenye msimu huu wa Ligi Kuu 2020-2021, Metacha ameshika nafasi ya pili baada ya kucheza michezo 11 bila kuruhusu bao akiwa na kikosi cha Yanga, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na Aishi Manula mara baada ya kucheza michezo 13 bila kuruhusu bao.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.